Kuna watu walikuwa waombaji. Kama umewahi kuwa mwombaji, nipungie mkono. Hata sasa ni mwombaji, nipungie mkono. Okay. Kuna wakati ulikuwa unaamka usiku unaomba, na unaamka unatembea, si ndio? Pata nafasi ya kuamka na kupeleka haja zako kwa Mungu. Na wakati ule ulipokuwa unaamka, miguu ilikuwa na utayari wa kushuka kitandani na kwenda eneo husika kuomba. Leo unaweza ukaamka, lakini miguu isiwe na utayari wa kushuka kitandani. Nafsi ipo tayari kuomba, lakini miguu haikuruhusu kushuka. Unajitia moyo, acha niombee hapa hapa kitandani. Jamani, si niombee tu hapa hapa. Sikiliza, ukianza hayo maombi ya kitandani, unagundua dakika 10 ni nyingi, usingizi umekupitilizia, umelala. Ukizinduka kwenye usingizi, unagundua hujaomba. Shida haipo kwenye nafsi yako. Nafsi yako inamwonea Mungu shauku, lakini hatua zako zimeshikamana sana na nguvu za giza. Kwa hiyo hazipo tayari kuutafuta uso wa Mungu, hazipo tayari kwenda hatua nyingine. Na ndio maana Yakobo alikuwa mjanja. Alipotaka Yuda watawale, alipotaka Yuda wamiliki, anasema neno la ajabu sana. Nilipokuwa nasoma nilishangaa, kwa sababu yeye alitawala kwa nguvu kwenye miguu ya ndugu yake. Anapozungumza na Yuda ambaye ndiye anayemweka kama mtawala kwenye Israeli, kuna neno anazungumza. Naomba tulisome kitabu cha Mwanzo 49. Na ukumbuke maneno haya Yakobo anatoa kama wosia, anatoa alafu anakufa. Wosia wa mtu anayeondoka, urithi wa mtu anayeondoka. Kwa hiyo anazungumza na watoto wake wote 12. Anawaambia kitu cha ajabu. Mwanzo 49. Mwanzo 49. Ndio ombi letu la asubuhi ya leo. Mwanzo 49 mstari mmoja peke yake. Mwanzo 49 mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 8 ndo anaanza kueleza habari za Yuda, lakini mstari wa 10 anapotaka atawale anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria, wala mfanya maamuzi, wala mfanya sheria, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Fimbo ya sheria ya enzi haitaondoka, lakini mfanya sheria, angalia alipowekwa kwenye miguu, hataondoka. Miguu yao itahamua kila kinachowahusu akina Yuda. Wakitaka kutawala, miguu yao itapewa nguvu za kisheria za kutawala, za kumiliki. Hakuna atakayewaondoa kwenye hiyo nafasi. Na kupitia ninyi kuna anayetawala dunia ambaye atatokea. Kwa nini anayetawala dunia anatokea kwenu? Kwa sababu mfanya sheria yupo kwenye miguu yako. Na mimi namwomba Mungu asubuhi ya leo arudishe mfanya sheria kwenye miguu yako. Miguu yako iwe na nguvu ya kimaamuzi, iwe na nguvu ya kiutawala, iwe na nguvu. Arudishe mfanya sheria kwenye miguu yako. Kila kilichoondolewa, kila kilichoshikiliwa ambacho kimekunyima maamuzi sahihi, kimekunyima kibali, kimekunyima uhuru uliokuwa nao, Yesu kwa damu yake aingilie kati. Yesu kwa damu yake aingilie kati.